Eh? Inabidi ujibu kwa sababu mimi unanijua kama nani? Salamu. Sasa mtu mwenyewe namsalimia anaitika kama haitiki. Eh? Sasa hivi wewe, hizi ni dharau. Nimekuja sana kwenu pale, hujapata taarifa zangu? Hujapata taarifa zangu? Sinikuuliza. Unajua mtu, mimi sipendi dharau. Kuna wakati mwingine sipendi dharau. Mimi naweza nikachukua maamuzi yangu, nikatengeneza jinsi ninavyotengeneza. Yaani taarifa zangu.
Hey. Umeniitia nini? Umeniita pale, nimerudi, nimekuja na kusikiliza.
Sasa unanisikiliza, mbona unijibu sasa? Eh? Inabidi ujibu kwa sababu mimi unanijua kama nani? Unanijua mimi kama nani? Mpaka nakusimamisha hapa. Nimekuja sana pale. Halafu hata kusema kwamba unitafute mimi utaki. Fuck off. Mwishoni nitachukua maamuzi yale nilikuwa sitaki mimi kuchukua maamuzi. Kwa sababu ya ujinga ujinga, wajinga kama nyinyi. Mimi nawashughulikiaga sana hawa wajinga kama nyinyi.
Sasa wewe unahitaji nini?
Yaani nasema hivi. Nasema hivi. Hili jambo kuna watu na watu. Kuna watu wachonganishi na watu sio wachonganishi. Lakini jinsi nilivyokuona mimi, nimekuona wewe. Kwanza mimi
Nakuuliza, unachohitaji wewe ni kitu gani?
Nilivyokuona tu kwamba maswala ya watu wakiongea, oh, yako hivi yako hivi. Kuna watu kumbe na viatu. Eh? Mimi jinsi ninavyokuona wewe ni mtu kabisa huna makuu, huna nini. Naona. Lakini kuna watu wanaongeza tu nyama. Naona. Kwa hiyo nimeona tu basi tu, lakini ya watu bwana, watu binadamu si wazuri zaidi kwa sababu wanapenda sana kuongezea mambo udambu udambu nini. Si unajua? Wanapenda sana kuongezea. Sasa wewe basi tutaonana siku nyingine. Tutaonana siku nyingine, haina shaka shida. Hii jamaa si jambazi. Yaani kabisa linaanza kukunja ni uwe. Ameshazoea huyu kuwa hapana. Hajaua mwanangu mimi. Nimeona tu nimwambie nenda bana. Haya meshaisha. Jamaa liko tu.
Kuli mwanangu linazingwaga kinoma.
Ah, sasa ubadilishe.
Hii inaweza kaja na mgeni mwanangu mpo nje hapo.
Ah, mimi bwana shakataa. Badilisha.
Mpaka mgeni na gairi kuingia ndani.
Shauri yako. Ndio vipi?
Kwa hiyo mwanangu mchumba anaita vipengele vingi au sio?
Chana nayo bwana. Chana nayo. Wewe kama nakwambia hivyo kama kuna mazingira mengine fanya tu fresh.
Sasa mwanangu usiwaze, mademu wapo wengi bwana. Sema wewe shida yako wewe. Wewe mademu unaokuelewa wewe unakataa.
Basi wewe na umeanza tena.
Yaani hiyo ndio shida yako mwanangu. Yule demu kwa sababu anauza mantilie humtaki.
Achana naye sasa.
Mimi nataka tukale bure pale.
Ah, sasa mambo ya kula bure wakati mwenyewe analipa mshahara baadaye anataka apate buku wewe vipi?
Sisi tukienda pale mwanangu sababu yako wewe. Mimi nakwambia kila kitu kinakaa poa.
Eh.
Ehe. Bora nimeshawakuta. Nyie mna roho za kiuaji wote nyinyi.
Mjumbe bwana, au umekosea nyumba?
Yaani hebu
Nimekosea nyumba kivipi? Nimekosea nyumba kivipi? Yaani maswala mkumbe hapa wote hapa nyie ni wahalifu. Sasa ngojeni niwaletee polisi.
Wote hapa mnaenda jela.
We mjumbe vipi kwanza? Mbona umekuja tu yaani watu kuelewi.
Umelewa au vipi? Yaani unafika tu unaanza kuongea bila taarifa yoyote. Sasa wauaji sisi tumemuua nani?
Hivi nyie wakuniambia mimi nikakutana na yule jamaa jambazi nimefanya hivi. Na iongelea nimefanya hivi. Mnataka mimi niue? Kwa nini msiniambie ukweli?
Mjumbe.
Kwa nini msiniambie? Sitaki.
Sasa mjumbe, wewe ukweli gani ambao wewe unaona wauaji? Ukweli gani? Wakati sisi wewe ulikuja tukakwambia kabisa kwamba mama mwenyewe alikuwa wa kwanza sisi kutudhibiti.
Na wewe ukasema oh, yule mama, mimi baba, si ndio wewe?
Na wewe ulikubaliana kwamba hili swala utalishikilia mwenyewe. Sasa leo unakuja unatuambia sisi wauaji, sisi tumemuua nani?
Mjumbe.
Sikilizeni.
Ehe.
Ndiyo maana mmeshindwa kutoa taarifa. Ndiyo maana mmeshindwa kutoa taarifa kwa ajili kumbe na nyie mnashiriki kwa yule.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Na haya maangamizi haya yanayoonekana mauaji ndio mko wote. Kwa nini msiseme?
Wakati tunakupa taarifa wewe ulisemaje?
Mlinipa taarifa za ngapi?
Wewe.
Mimi mjumbe nimeshamjua.
Kashaku.
Mjumbe hii kesi kashaona kwake ni ngumu. Unashindwa kutuambia sisi direct kwamba mimi kesi imenishinda, nendeni sehemu nyingine. Unaona utumie njia hiyo ya kusema bana nyinyi wote wauaji. Sisi sio wauaji.
Sasa nyie mlitaka mimi niuawe? Mlitaka mimi niuawe?
Kwani mjumbe, subiri kwanza.
Huyo
Wakati tunakuelekeza kuhusu jamaa wewe ulisemaje?
mliongea hivyo kwa ajili ya kukwepa, ya kukwepa, kumbe na ndani alikuwemo.
Sasa kukwepa nini mjumbe wakati wewe mlango umegonga?
Alikuwemo.
Kukwepa nini sasa?
Umeshakutana naye wewe mtu?
Nimekutana si jamaa limeweka miwani.
Eh?
Na niongelesha niko hivi. Mnataka mimi niuawe? Mimi niuawe?
Kumbe mjumbe, huu mkwala wote wa kuja kutupakazia sisi ni kwa sababu umekutana naye mtu ameshakupa kauli ngumu, au sio? Sasa wewe ulisema wewe ni serikali. Wewe mwenyewe ulisema. Uongo kweli? Hapa kwa masikio yangu nipo na ndugu yangu tena umetukuta wote wawili ukasema mimi ni serikali najua cha kufanya.
Mjumbe.
Na nyuma nilikuuliza ngumi unazijua? Sasa leo ndugu yangu unakuja hivi unataka kutupakazia sisi. Okay, sisi tunaenda wapi? Wakati wewe ndio kiongozi wetu. Sisi twende wapi sisi?
Mimi ni serikali. Serikali inakuwa ni kwamba tunaita polisi nimekuja kukamatwa. Ndio serikali. Sasa mimi mnanipambanisha yeye na bana kapita hivi, kafanya hiki. Kumbe mnataka mimi niangamie.
Basi sawa. Ulipokutana naye ilikuwaje?
Bwana jitu, yani jitu lenyewe. Hapana. Yaani ukiliona tu hivi wa macho unaanza kurudi na wewe. Yaani siku hiyo nilihisi kwamba hapa sasa tayari nimeshakufa.
Ndio.
Nikamwambia baba, watu wachonganishi baba, kuna watu wachonganishi.
Yaani mjumbe tena baada ya kwenda moja kwa moja kwenye kesi unasema tena kuna watu wachonganishi. Kivipi?
Mjumbe.
Nyinyi kwa sababu mnashindwa kuongea vile vizuri kwamba jamani, huyo jamaa bora tu mtafute na polisi, uwe na polisi hapo hapo. Kwa sababu mngenipa hivyo, lakini mnaniambia oh jamaa si nini.
Lakini wewe ndio lazima tukutonye. Au sio wewe?
Kasahau mjumbe.
Yule siku alikuja na maji.
Na maji. Mjumbe hujapigwa kweli? Hebu tuambie ukweli.
Alipige.
Sasa mbona umekuja na uoga wa hali ya juu?
Nilisevu. Mambo ya kijinga mimi sipendagi.
Subiri, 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 subiri.
Hebu tulia bwana. Hebu tulia mjumbe bwana.
Subiri kwanza, subiri, subiri.
Ehe. Yaani hawa ndio nyinyi wenyewe.
Subiri sasa. Hawa kina nani? Subiri. Subiri kwanza.
Sasa si mlikuwa mnasema
Wewe umekuja kwa sababu ya kesi.
Sasa ndio subiri kwanza.
eh?
Si umekuja kwa sababu ya kesi.
Mimi nimekuja kumsalimia mama tu, mimi sina swala la kesi.
Mjumbe, vipi kwani mbona?
Si mliniambia mama anaumwa. Sasa
Mjumbe. Hebu tulia basi.
si mauaji kabisa.
Mauaji gani sasa?
Laiti kama mama angekuwepo, mjumbe. Unachokifanya sio fair kabisa.
Mimi.
Ndio.
Yaani wewe ndio ulikuwa kumaliza hili swala.
Kumbe nyewe mlichokifanya ni fair.
Lakini mwisho wa siku
Kile mlichokifanya nyewe.
tumekuja kwako ili swala liishe.
Bwana vipi?
Safi, karibu sana bwana.
Asante.
Nafikiri haya maeneo niliyokupitisha yote ndo maeneo ya hapa nyumbani.
Bwana poa, asante.
Nakushukuru sana. Mara ya kwanza tulikujaga hapa tulipewa taarifa na mama hapa akatusimulia yanayoendelea hapa nyumbani. Bwana, tumepata barua kutoka kwa mjumbe na katupa go ahead.
Sawa sawa.
Katupa go ahead. Ndio maana nimekuja tena mahali hapa na najua sio mara ya kwanza. Tulikuja mara ya kwanza mama tukamkuta hapa akatuelezea jinsi hali ilivyo hapa nyumbani na tukampa process jinsi sheria inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Na ndio maana sasa hivi na maana alifuata tukapata barua hata kutoka kwa mjumbe. Akatupa go ahead.
Aha.
Na siku ile mama alitupa namba ili tuwasiliane na wewe ili tushirikiane katika ile swala la ujio wangu hapa.
Okay. Okay. Kiufupi mjumbe ni kweli aliambiwa na akaja mpaka hapa nyumbani akakaa na sisi wapangaji wote kikao, tukazungumza naye vizuri tu, lakini lengo lake kubwa ni kuweza kutuomba sisi tumpe ushirikiano. Na kuna matatizo yalitokea kidogo hapa katikati, mama alipata ugonjwa akaumwa. Kwa hiyo hata hivi ninavyozungumza hayupo hapa nyumbani, yupo hospitali.
Ala.
Kwa hiyo mjumbe kiufupi, ili swala lilimshinda. Ili swala mjumbe lilimshinda, maana tulivyompa ushirikiano kumsimulia mambo yote yanayoendelea hapa nyumbani, alichohitaji yeye ni face kuonana na huyo mtu kwanza. Yeye kama mjumbe, cha kwanza akazungumza kwamba sisi tumekiuka utaratibu, kwa sababu hata kama tungeona mama ametukataza lile swala, akasema ilibidi tuende sisi haraka kwenda kutoa taarifa kuhusiana na hili swala. Hilo la kwanza. La pili akazungumza kwamba lazima aanze kuonana yeye mwenyewe na huyo mtu. Lakini sasa baada ya kuonana na huyo mtu hatujui sisi kilimkuta kitu gani. Maana baada ya kuonana na huyo mtu ghafla akawa amebadilika mjumbe, hataki kabisa kusikiliza kitu chochote kuhusiana na huyo mtu.
Okay.
Alichokifanya yeye akaja kwetu akasema, nyinyi ni wauaji, nyumba nzima nyinyi ni wauaji, sitaki kusikia kitu chochote kuhusiana na nyinyi. Sisi tukamwambia mjumbe, unakosea, kwa sababu sisi tulikupa ushirikiano wa kutosha kuhusiana na huyu mtu, na pia tukakueleza kwamba kama mjumbe tayari umeshafikishiwa hizi taarifa, basi acha hili swala liende mbele. Lakini yeye akasema atadili nalo yeye mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri mpaka amekuja kwenu ni uone kwamba ni jinsi gani hili swala yeye binafsi kama mjumbe limemshinda. Ameshindwa kabisa kuhimili hili swala. Akasema mimi naenda moja kwa moja polisi, wakabidhi hili swala polisi. Kwa nafikiri ndo maana ujio wako leo umekuwepo hapa. Kwa hiyo ni kweli huyu mtu bado hajapatikana suluhisho hapa nyumbani. Na kwa mama pia tayari imekusha kuwa ni changamoto kutokana na kuumwa kwake. Na kwa sababu hiyo swala tayari ameshawakabidhi nyinyi, nafikiri mimi naona tu tuwaachie nyinyi mjue ni jinsi gani cha kufanya. Maeneo ndo haya ambayo nimekuzungusha kote na mlango wake ndo ule ambao umeugonga, nafikiri umekuta. Ila ratiba yake maalum hapa nyumbani ya kurudi kutoka hatuijui. Hata hivi tunavyozungumza inawezekana yuko ndani, lakini sisi hatujui. Kwa hiyo hapa nyumbani hakuna mtu ambaye anajua ratiba yake maalum ya kurudi na kutoka. Hakuna. Hata mmoja hamna anayejua hilo swala.
Okay. Bila shaka hiyo tutafanyia uchunguzi. Kwa msijali, nishafika mikononi mwetu na sheria itafuata mkondo wake.
Sawa sawa.
Ni hapa hapa.
Vipi ndugu yangu? Sawa, kwema kabisa. Bwana samahani, sisi tulikuwa tunaomba kuuliza wapi tunaweza tukapata kituo cha bodaboda hapa maeneo ya Darajani, kwa sababu tunataka tutoke barabarani hapo.
Bodaboda mnamaanisha nini?
Bodaboda, usafiri wa bodaboda. Tulikuwa tunahitaji tujue kituo cha bodaboda kilipo ili tuelekee barabarani.
Sifahamu.